Songa Mbele, wilaya ya Uyui, jimbo la Igalula, kuna ushuruba wa tembo ambao wanapita kutoka Mpemba Mpasi huku upande wa Katavi, wanapita Sikonge, wakitoka Sikonge wanapita Mpumbuli, Mpumbuli wanaelekea mpaka Nzega. Tembo wale wanakula pia mazao. Kwa hiyo ningeomba sana serikali katika matumizi bora ya ardhi, maeneo ambayo ni ushoruba corridor ya wanyama, tuweke utaratibu yale maeneo yaweke wazi. Niliwauliza wananchi wale tembo labda tuwahamishe kwa sababu kuna makundi 15. Wakasema hapana, hii ni urithi wetu sisi, tunataka wilaya ya Uyui, jimbo la Igalula, hawa tembo wabaki hapa hapa, lakini maeneo yatengwe ili nao waendelee kupata fursa ya kuzaliana. Nipongeze sana serikali kwa sababu nilikuwa nasoma ripoti moja, walisema kuna makundi kuna tembo 2013. Walikuwa wanasema kulikuwa na tembo 10,000 wamebaki Selous Game Reserve, mtanisaisha, lakini nasikia sasa kuna tembo 110,000. Kwa hiyo wizara nayo tuipongeze pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki katika swala hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, teknolojia ya kutrack majangili, drone zinatumika. Lakini tulikuwa na mwenyekiti kabla ya safari yetu ambayo tulishiriki, wewe ndio ulikuwa kiongozi wa msafara kule Lima Peru, lakini tulikwenda Dubai, kuna kampuni inaitwa Agenda. Ile kampuni ina balloon, ile balloon ina kamera na ina sensors, zinakwenda kwenye mzingira wa mraba kilomita 10. Kwa hiyo within, katika range ya kilomita 10 kama kuna majangili inatoa picha maeneo wanayokwenda, kwa sababu inafuata pia makundi yale ya tembo. Tulikuwa tunafikiri kama hiyo teknoloji pia itatazamwa na wizara, inaweza kusaidia kwa kiwango fulani, pamoja na teknolojia ya drone ili kupata hao majangili. Ile balloon inasimamishwa angani kule, lakini ni vigumu hata kufikiwa ili upepo kuondoka, kuweza kudondoshwa. Kwa hiyo inaweza kutoa picha mbalimbali zikaja kwenye chumba cha kuhifadhi taarifa, control room, na wale majangili wakaweza kukamatwa kwa haraka zaidi.
Uchumi wetu utaporomoka kama hatuwezi kusimamia. Leo pato kama hili ambalo ni na fedha za kigeni, itakuwa baadaye wale wale watu hawatakuja tena Tanzania, watakwenda nchi za nje. Mfano hai, leo Abu Dhabi ilikuwa jangwa, lakini Abu Dhabi wanatengeneza msitu, wanawapeleka wanyamapori, wanatengeneza kila mazingira ili utalii wa wanyamapori uende Abu Dhabi. Tujiulize, sisi tunafanya nini? Tuko wapi? Tanzania tumehama katika kijani, tuko katika dhahabu. Ina maana tunamaliza misitu yetu, watu wanakata mikaa kwa nguvu, mbao zimekatwa kwa fujo, magogo yamekatwa kwa fujo. Ni kipindi mwafaka cha kuwasimamia hawa vijana, kuwajengea uwezo ili wazunguke Tanzania mzima wakatangaze swala la urithi wa dunia pamoja na wanyamapori.
Hifadhi ya Ngorongoro ni hifadhi pekee duniani. Maajabu ambayo yako kwenye lile bonde hayapatikani sehemu yoyote pale duniani. Wewe umeona wapi duniani mwanadamu wa kawaida anaishi na mnyamapori pasipo kuwa na tatizo lolote? Ni wapi kama sio Ngorongoro? Lakini uzuri wa watu wake pia, wenyeji wa pale ndani, unaupata wapi? Ukarimu, upendo. Na ndio maana watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanatoka huko na kutoka kufika mahali hapa na kwenda kushuhudia kitu ambacho ni adimu. Wengi wetu tulikuwa tunasoma tu kuhusu Ngorongoro, lakini hatupati nafasi. Mimi naomba kuchukua nafasi hii sio tu kuwakaribisha, lakini pia kuhamasisha. Nimependa sana asubuhi ya leo kwenye matembezi tulikuwa na vijana wadogo sana. Hao ndio vizazi vijavyo tena. Yani nimefurahi sana kwa sababu tukiweza, wanasema kimtaani, kuwaambukiza hawa hili somo la leo ambalo tunalipata hapa sisi kwa wote, kuhifadhi mazingira, kuhifadhi wanyamapori, hakika vizazi vijavyo vitakuwa sustainable na vitakuwa endelevu.
Hatuwezi kuweka rehani maisha ya vizazi vinavyokuja kwa kufanya ujangili wa kuua tembo na kuua wanyama wengine ambao ni adimu na ambao wapo katika nchi yetu tu kwa hivi sasa. Hapana, tukatae.
Tukatae poaching. Say no to poaching. I'm saying no to poaching. Na wewe sema no to poaching.
No to poaching.
Hatuwezi tukachezea maisha ya binadamu kwa kuhujumu mazingira, kwa kuhujumu urithi asili. Na urithi asili unajumuisha vitu vingi sana: milima, misitu, mito, maziwa, fukwe za bahari, uoto uliokuwa ndani ya bahari, utamaduni wetu, lugha yetu, ngoma zetu, washaondoka. Wote ni urithi wa asili. Lazima kila mmoja wetu awe muhifadhi. Tuhifadhi vile vilivyokuwa tunu kwetu, vilivyokuwa vyema. Huyu anazungumza aje kuyaona atapokuwa mkubwa na yeye. Kuna mengi sana ya kuzungumza, na nimefarijika sana kuona wanahabari, waandishi wamechukua jukumu la kuunda taasisi kama hii waliounda. Hongereni sana, kwa sababu tunajua waandishi wa habari wana uchu wa kueleza mambo wanayoyafahamu. Kwa hivyo waandishi, ndugu zangu, yaeleweni, yafahamieni vizuri masuala ya mazingira, masuala ya hifadhi, masuala ya wanyamapori na masuala ya maisha ya binadamu katika ulimwengu wa sasa. Mkiyafahamu vizuri, mtaweza kuyaelezea vizuri kwa umma mzima wa Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania. Nyinyi kama watu wenye weledi mkubwa wa kuelimisha umma, jitumeni kwa kadri mnavyoweza kuifahamisha jamii ya Tanzania kwa mazingira, wanyamapori na hasa tembo ni vitu ambavyo lazima tuvihifadhi katika nchi yetu. Vinginevyo tunaweza tukaangamiza jamii na watoto watakaokuja baada yetu sisi. Hakikisheni kuwa mnapukua zaidi na nyie. Wengine wanasema bukua maana ni kutafuta vitabu, na vitu kutafuta vitabu ni tabu, lakini isiwe tabu kwenu nyie, iwe ni faraja kusoma zaidi, kujifunza zaidi, kuelewa nini yanafanywa hapa na nini yanafanywa na mashirika mengine, na vipi mnaweza mkaunganisha nguvu ili kuhakikisha tunakwenda mahali pazuri katika masuala ya hifadhi yote ya urithi asili na wanyamapori wetu. Jingine ambalo ningependa kukuombeni sana mlifanye, muhakikishe mnawatafuta wengine waliokuwepo katika jamii yetu hapa nchini, mshikamane nao ambao wanajishughulisha na masuala ya mazingira, mshikamane nao na mtafute njia za kushirikiana ili kuhakikisha tunafanya kazi hii kwa pamoja na kwa manufaa ya nchi yetu United Republic of Tanzania.
Sasa anakata utepe akisema, sasa nawatuma kwa hati hii ambayo mmepewa, ili sasa mkaifanye kazi vizuri kabisa.